Ukifungua katika hadith ya Abdullah ibn Umar fi Sahihain, hii ni hadith na ni kisa vile vile, kisa ya watu watatu ambao walikuwa wameingia katika pango. Kuna watu waliingia katika pango wakafungika. Hadith Abdullah ibn Umar fi Sahihain. Walipofungika katika pango wakawa hawawezi kutoka. Hawa watu watatu wakawa hawawezi kutoka, kila mmoja akawa hana ujanja wa kutoka, lakini wakasema, wakamlekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema jambo ambalo litatutoa hapa ni kwanza ni uchaji Mungu wetu, kisha ni matendo mema ambayo tumeyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lingine, si nguvu zetu wala si ujanja wetu, ni taqwa, taqwa Allah na al-amalu salih. Haya mambo mawili ndiyo yatatufanya tutoke katika hili pango. Sasa mmoja akasema, mimi nilikuwa na wazazi wawili. Sasa ataka kutoka pale. Sasa yuwasema lile jambo lake zuri ambalo amelifanya kwa ajili ya Allah. Asema mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, wale wazazi mimi ndo mwenye kuwaangalia. Nikiwa katika shughuli zangu silali mpaka nihakikishe wazazi wangu nimewapa maziwa wamekunywa, ili wao wapate kulala, ndio mimi naenda kupumzika. Birrul walidain. Allah asema katika Qur'an, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Birrul walidain, matendo mazuri. Kabla hatujaendelea, tujiulize sisi na wazazi wetu ilaka zetu ziko vipi? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yuwajijua na mzazi wake yuishi naye vipi. Ikiwa wazazi wako bado wako hai, wawili ama mmoja, wallahi hii ni neema, hii ni neema. Patiliza hii neema kabla hawajaondoka. Leo maal asaf, tujiulize ilaka zetu na wazazi wetu. Kuna bwana yuanihadithia, mtu mzima, mzazi, aniambia mimi mtoto wangu amenitupa baada ya kufika umri kama huu, hanitaki kwake, amenifukuza. Yeye yuaishi na mke wake na yuaishi na watoto wake. Hivi amenitupa, hanitaki hata nyumbani, amenifukuza. Mzazi watoa machozi, yualia. Sasa tujiulize ilaka zetu, hii neema twaitumia vipi ya birrul walidain wa bil walidaini ihsan. Sasa huyu mtu akasema, kuna siku nikachelewa kwenda nyumbani kuwapa maziwa wazazi wangu. Nilipofika nyumbani wazazi washalala, nilikuwa katika shughuli zangu nikachelewa. Nikifika nyumbani wazazi washalala, sikuwapa maziwa. Nikashika zile kopo za maziwa mikononi mwangu, nikasema henda wakashtuka usiku, niwape maziwa walale. Wale wazazi hawakushtuka mpaka ilipoingia asubuhi. Ilipoingia asubuhi, mtu amechoka, ameshika zile kopo za maziwa. Asema mpaka wazazi walipoamka asubuhi ndo wakanywa yale maziwa, ndo mimi nikawa moyo wangu umeridhika.
Ya Allah, nimelifanya hili jambo kwa ajili yako, kwa hivyo tufungulie hapa mahali katika pango tutoke. Lile jiwe likasongea kidogo, lakini walikuwa hawawezi kutoka. Tuje mtu wa pili. Mtu wa pili akasema, mimi nilikuwa na binti wa ammi yangu, yani kazini yangu, binti wa ammi, msichana, nilikuwa nikimpenda sana, kila nikimfuata, kila nikimfuata nataka kuzini naye, yule binti wakataa. Sasa siku moja yule binti akanijia, binti wa ammi yangu, akawa na shida, ataka mimi nimsaidie. Mimi nikamwambia siwezi kukusaidia mpaka unipe lile jambo mimi nataka. Ataka kuzini naye, maasiya. Allah asema katika Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa ingelikuwa ni sisi, mimi na wewe, chansi hiyo tushaitumia. Wewe nilikuwa nakufuata miaka yote, sasa umejileta mwenyewe, waona sasa. Sasa binti yuaja ataka usaidizi, yule bwana ni barobaro, akamwambia siwezi kukusaidia mpaka unipe jambo ambalo mimi nalitaka, tulale. Yule binti alikuwa na shida, akakubali kuingia katika chumba kutaka kufanya maasi. Yule binti akamwambia yule bwana, akamwambia ittaqillaha, muogope Allah. Haya tunayofanya sahihi ni maasi, tutamkasirisha Allah. Kwa hivyo muogope Allah, wewe si halali wangu, hujanioa. Kwa hivyo ittaqillah. Yule bwana alipotajiwa ittaqillah, akawa ni kama ameshtuka, akamwacha yule mwanamke. Kutajiwa tu ittaqillah, akamwacha yule mwanamke kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia yule binti, nimetubia kwa Allah kwa ajili umenitajia neno la Allah, shika usaidizi ambao ulikuwa wataka, alikuwa yuwataka dinar, shika hizi dinar, nenda zako. Akasema, ya Allah, nimelifanya hili jambo sikukuasi kwa ajili yako, tusaidie tutoke hapa katika hili pango. Lile jiwe likasongea kidogo, lakini walikuwa hawawezi kutoka bado. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu akasema, mimi nilikuwa na wafanyikazi na walipa, mimi nilikuwa businessman, nafanya kazi za biashara. Sasa kuna mfanyikazi mmoja sikumlipa ujira wake, akaenda zake, sikumlipa, akaenda zake, akawacha ule ujira wake, yale mali yake yakawa yenye kuzaana. Yasemekana ilikuwa ni mbuzi na ng'ombe, wakawa wamezaana wale mbuzi. Huyu bwana baada ya miaka akaja ataka malipo yake, ataka malipo yake. Alipokuja akanambia, bwana, mimi nimekuja nataka malipo yako, nimekuachia ile siku. Akamwambia, malipo yako ni haya, mali yote yamezaana. Yule bwana akaona ni stihizai, akanambia, mimi nimeacha ni kitu kidogo, alikuwa nimekuja kuchukua kitu kidogo. Akamwambia, zimezaana hizi zote ni zako, chukua uende zako. Ya Allah, sikufanya dhulma, sikudhulumu. Mtume asema, ittaqi da'wat almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Da'wa ya mwenye kudhulumiwa, akinanyua mkono dua inapanda, haina hijab. Leo tujiulize sisi muamala zetu, twadhulumiana, especially katika biashara, katika pesa. Sasa yule mtu akawa mwenye kuchukua zile mali zake, akaenda akachukua mali zake zote, akaenda zake.
Akasema, ya Allah, nimefanya hili jambo sikudhulumu kwa ajili yako, tufungulie hapa mahali tutoke. Aliposema vile, lile jiwe likasongea, wakawa sasa waweza kutoka katika lile pango. Jambo gani limewasaidia? Nguvu zao? La. Ujanja wao? La. Pesa zao? La. Ni taqwa Allah wal amalu salih. Sasa tunapata funzo gani katika hiki kisa ama katika hii hadithi? Ya kuwa taqwa Allah itakuokoa wewe Muislamu katika jambo lolote. Ad-dalil qawluhu ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemwogopa Allah, Allah atamtolea njia kwa jambo lolote. Jambo lolote iwalitaka, Allah atamtolea njia. Kisha sisi leo twalia riziki, twasema riziki imekuwa chache, riziki kuipata sahihi imekuwa ni ndogo, mishahara midogo. Lau tukaweka takwa Allah na tukatafuta sababu, hatutalia kwa sababu ya riziki. Allah asema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukaweka takwa Allah, Allah atakuruzuku kwa namna ambapo wewe hudhani. Allah atakutolea njia tu, lakini mpaka uweke takwa Allah ya kisawa sawa. Sasa hawa watu waliweka takwa Allah, wakaweka matendo mema, ndo wakaweza kutoka katika hili shida. Sasa tukitaka kumjua huyu mchaji Mungu, tutazungumza takwa Allah, takwa Allah, alama zake ziko vipi? Tutamjua vipi? Kwa sababu ya wakati tutazungumza alama tano. Kwa sababu ya wakati, alama tano peke yake na dalili zake. Alama ya kwanza, number 1, ukitaka kumjua mchaji Mungu ni ataa. Saa zote anakuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na taa ambayo naizungumza hapa ni asiyam, kufunga. Saa zote utamuona yeye yuko katika kufunga, saum za sunna, Jumatatu na Alhamis, siyam ayyamul bidh, siyam Ramadhan, utamuona yeye yuko mstari wa mbele, hazimpiti za sunna na za faradhi. Ukimwona mtu kama huyu, yeye saa zote yuko katika kufunga, ujue huyu ni mchaji Mungu. Ad-dalil qawluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mulioamini, mumefaradhishiwa saum kama vile walivyofaradhishiwa kabla yenu. Ehe, result, maksudio ni nini? La'allakum tattaqun, natija tunakuja katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo siyam inakupelekea katika takwa Allah. Namba 2, ukitaka kumjua mchaji Mungu ni al-khawf. Yeye ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala anazoziswali anaziswali zile swala kwa khushu', anajua kwamba hii swala ambayo naiswali Allah ataenda kunihisabu siku ya Kiyama. Anaiswali kwa khushu', si kwa sababu ya kuonesha watu. Saum anayoifunga anaifunga kwa khaufu, anajua kuwa Allah yuwaniona mbele za watu, watu hawatojua mimi nimefunga. Naweza kuambia watu nimefunga, lakini sijafunga, nikajificha mahali nikala, lakini anaijua saum ni mimi na Allah. Hii ni siri. Sasa ukaweka al-khawf, Ukamwogopa Allah, ibada zako unazozifanya unajua kuwa Allah ndo mwenye kunijaji. Ukaweka al-ihsan, lianna al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ukaweka ihsan katika ibada zako, ukaweka al-khawf, ukasema anayenilipa anayeniona ni Allah. Hufanyi ibada kwa ajili watu wakuone. Ukaweka hiyo kuwa al-khawf katika ibada zako, ujue wewe ni mchaji Mungu. Ad-dalil qawluhu ta'ala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, enyi watu muogopeni Allah, hakika mtingishiko wa kiyama ni jambo kubwa. Kwa hivyo enyi watu muogopeni Allah, kiyama inakuja. Ibada zenu mnazozifanya muogopeni Allah, kiyama inakuja. Zalzalat as-saa, mtingishiko wa kiyama, siku ambapo watu watakimbiana, mzazi atamkimbia babake, marafiki watakimbiana. Sasa Allah asema, enyi watu muogopeni Allah basi, kwa sababu kiyama inakuja, watu watakimbiana, muogopeni Allah. Kwa hivyo jambo la pili ambapo utamjua huyu mchaji Mungu ni al-khawf. Jambo la tatu, ukitaka kumjua mchaji Mungu ni yule mwenye kuacha maasiya na kufanya mambo mazuri, kama wale watu watatu ambapo tumeitaja kisa chao. Yule mtu aliacha zinaa kwa ajili ya Allah, tarkul maasiya. Yule mtu aliwacha zinaa kwa ajili ya Allah. Sasa ukitaka kumjua mchaji Mungu wa kisawasawa ni yule ambaye atawacha maasiya na atafanya mambo mazuri. Maasiya waweza kuifanya, lakini ukaiwacha ukasema la, siwezi kuifanya, na waweza kuifanya lakini ukaiwacha ukamweka Allah mbele, ujue wewe ni mchaji Mungu wa kisawasawa. Ad-dalil qawluhu ta'ala walakinna albirra man ittaqa, wema uko katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawacha maasiya kwa ajili ya Allah, ukafanya al-amalu salih kwa ajili ya Allah, ujue wewe ni mchaji Mungu wa kisawa sawa. Number 4, alama ya nne, ukitaka kumjua mchaji Mungu ni al-ikhlas. Al-ikhlas, mtu kama huyo anakuwa na ikhlas, ibada zake anazozifanya anazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dalil qawluhu ta'ala dhalika waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Hakika pamoja na ikhlas, yule atakayeadhimisha dini ya Allah, sheria ya Allah, basi huyu katika moyo wake ndo kuna uchaji Mungu. Kwa hivyo mambo yote unazozifanya mambo mazuri, ukaweka ikhlas ndani yake, si kufanya mambo kwa ajili watu wakuone. Leo mtu aweza kufanya mambo akafanya jambo zuri, especially tuseme mfano kama kutoa sadaka. Mtu aweza kutoa sadaka leo ili watu wamuone, akachukua selfie, mimi namsaidia, akaipost ili ataka watu wamsifu. Akamsaidia mtu fulani, lakini akawa mwenye kutangaza. Hii si sadaka. Sadaka ya kisawa sawa ni utoe mpaka mkono wako wa kushoto hujui mkono wa kulia umetoa nini. Hii ndio sadaka Allah yuipenda. Sadaka ya siri, sadaka ya siri si kuonesha watu kwa ajili watu wa kusifu.
Watu watakusifu, lakini mbele ya Allah itakuwa habaan manthura, itakunjwa ile amali yako, utapewa mwenyewe, utaambiwa wewe ulikuwa wafanya kwa ajili watu wakusifu. Basi watu washakusifu duniani, ishamalizika. Kwa hivyo hapa kwetu hakuna kitu. Wewe ulifanya, hukufanya kwa ajili yetu, hukufanya kwa ajili ya Allah, umefanya kwa ajili ya watu. Hawa watu washakusifu, umepata faida gani? Kisha watu washakusifu, ehe, kisha hapa kwetu hakuna kitu. Sasa ibada tunazozifanya tufanye, tuweke ikhlas. Tukaweka ikhlas katika matendo yetu mema, tujue hii ni alama ya kuwa wewe ni mchaji Mungu wa kisawa sawa. Alama ya tano, alama ya mwisho ni at-tauhid. Ukaweka tauhid, ukaweka sunna katika mambo yako. Wewe katika hii dini hukuzuazua, kwa sababu hii dini haikuletwa wewe upate kuzuazua. Hii dini ishakamilika. Allah asema katika Quran, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii dini ishakamilika, hukuja wewe ukazua katika hii dini. Hii dini iwache vile vile ilivyo. Ingekuwa dini ni kuzua, masahaba wangekuja wakazua. Masahaba ni walikuwa karibu na Mtume. Masahaba walikuwa ni wasomi zaidi yetu. Masahaba walikuwa na hikma zaidi yetu. Kwa hivyo kama nkuzua, wangezua masahaba. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Lao ingekuwa sisi twazua tukasema haa, sisi twazua lakini ni khairi. Allah asema lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Lao ingekuwa haya mambo twazua kisha twasema ni dini, ingekuwa ni khairi, masahaba wangezua wakasema Mtume si ni khairi, wacha tufanye. Lakini usije wewe bwana ukazua katika hii dini. Hii dini imekamilika. Masahaba wacha kuzua. Masahaba walikuwa wakifanya adabu na hii dini. Wacha kuzua. Kuzua itakuwa tumefika juu. Masahaba walikuwa wakifanya adabu na hii dini mpaka ikapelekea masahaba hawanyanyui sauti ikiwa Mtume yuko. Masahaba walikuwa hawanyanyui sauti kama Mtume yuko pale. Walikuwa wakifanya adabu mpaka Allah akawasifu katika Qur'an, akawaambia hawa ndo wachaji Mungu wa kisawa sawa, katika nyoyo zao kuna uchaji Mungu. Ad-dalil qawluhu ta'ala innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wale ambao Allah awakusudia masahaba hawanyanyui sauti zao Mtume alikuwa kama yuko pale. Yaghudhuna aswatahum, wana sauti yao zinakuwa ndogo, wanafanya adabu, wanafanya adabu. Leo mtu aweza kuzua katika dini raha mustarehe, bora ajua mimi tumbo langu litajaa baada ya hapo, hata hajali, hata hajali, hata ukamfuata kumpa nasiha hajali, chukua mwenyewe, bora mimi tumbo langu liingie, kuna vitu vingie na napata mali kwa tajiri wangu, khalas, hata hajali. Tutaenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walikuwa wakifanya adabu mpaka Allah akawasifu, yaghudhuna aswatahum inda rasulillah. Ehe, result yake nini? Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Allah akawajalia wanatakwa, akawajalia wanatakwa. Sasa alama ya kuwa na takwa ni kuwa katika sunna, ni kuwa katika tauhid, ndo alama moja ya kuwa katika takwa. Tukifunga na hadithi ya Abi Dharr radiyallahu anhu qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mtume ampa nasiha Abi Dharr, na hii nasiha tuambiwa Waislamu wote.
Mtume amwambia Abi Dharr, ittaqillaha haithu ma kunt. Tuko katika topic yetu ya ittaqillah, ya taqwa Allah. Mtume amwambia Abi Dharr, ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Allah popote ulipo. Sisi tujiulize takwa yetu, tukiwa peke yetu faragha, twamwogopa Allah? Labda sisi takwa yetu, uchaji Mungu wetu twaifanya mbele za watu, hatufanyi maasi kwa ajili bwana tutaonekana na watu. Lakini ukiwa peke yako faragha waweza kufanya maasi. La, uchaji Mungu ni kila mahali. Mtume amwambia Abi Dharr na atuambia sote, ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Allah popote ulipo, ukiwa na watu, ukiwa faragha, muogope Allah popote ulipo. Kisha akamwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatisha zuri kwa ovu. Ina maana ukifanya ovu mbeleni fanya zuri. Wewe sasa umekuja katika salatul Jumaa umesengenya, wewe umekuja katika salatul Jumaa umesema urongo. Basi Mtume akwambia ikiwa umefanya ovu basi fanya zuri, hakikisha sahi kabla hujatoka fanya jambo zuri lolote. Kwa ajili gani? Kwa ajili lile zuri litafuta ovu. Lile zuri ambalo utalifanya litafuta lile ovu ambalo umelifanya. Kama ni urongo, kama umefanya jambo lolote ambalo ni baya, tufanye bidii, tufanye zuri mbele yake, kwa sababu ile zuri lipate kufuta lile ovu. Kisha kumalizia, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Tumeasema tutangamane na watu vizuri, tuishi na watu vizuri. Ukitaka kusemwa vizuri na watu, ishi na watu vizuri. Ukitaka ukifa usiapizwe, uzungumzwe vizuri. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu vizuri. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، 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 اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.